Leo mgeni ambaye nilionaye wasifu wake ni huu ufuatao. Alizaliwa Tanga mjini Oktoba 27 mwaka 1957 kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Mkwakwani na baadaye sekondari ya Jumuiya ambako aliishia kidato cha pili na kujikita zaidi kwenye kabumbu. Kisoka aliibukia katika timu za watoto za Black Tiger ya Ngamiani na baadaye Kaka United iliyokuwa inamilikiwa na mdau mkubwa wa soka Tanga, Bwana Kaka, ikiwa na maskani yake barabara ya tatu. Mwaka 1974 alijiunga na African Sports ambao alichezea hadi mwaka 76, akahamia Coastal Union alikocheza mpaka mwaka 77, alikocheza kuanzia mwaka 77 hadi 88 alipotundika daruga. Pamoja na klabu hizo pia alichezea kombaini ya mkoa wa Tanga, yani Tanga Stars, katika mashindano maarufu enzi hizo Kombe la Taifa kuanzia mwaka 77 hadi 87. Mwaka 81 alichaguliwa katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 iliyokuwa chini ya kocha Joel Bendera, sasa marehemu, akiwa sehemu ya wachezaji watatu wa Coastal walioitwa, wengine ni Said George na Salim Omar, ambayo itakiwa kwenda Norway kwenye mashindano, lakini baadaye wachezaji wote wa klabu za ligi kuu waliinguliwa, iliyobaki na klabu zao, na marehemu Bendera akateua wachezaji waliofanya vyema kwenye michuano ya shule za sekondari UMISETA na kwenda nao Norway. Gwiji niliye naye hapa chuma hicho hapo, tuone kwa wadau wa soka kama mtamkumbuka. Tupe top shot bwana. Safi. Umeona bwana. Huyu mwamba anaitwa Hemed Salim Nassor Morocco. Huyu ndo Morocco original. Huyu Hemed Suleiman Morocco huyu aliyecheza Small Simba na sasa ni mwalimu wa timu ya taifa, aliitwa Morocco kwa sababu ya Morocco huyu. Na bahati mbaya baadhi ya watu walikuwa wanadhani kabisa kwamba Hemed Suleiman Morocco ndo yule Morocco aliocheza Coastal Union, lakini hapana. Leo tumemleta Hemed Morocco originali. Salamu alaikum.
Salamu.
Na awali ya yote niambie, hili jina la Morocco limetokana na nini? Maana jina lako ni Hemed Salim Nassor.
Salim Nassor.
Morocco limetokana na nini?
Ile imetokana wakati tukiwa shule Mkwakwani, kuna house kama nyumba zile za kila Tanzania, Nigeria, Ghana, kila mtu na watu wake kikundi. Sasa kikundi changu mimi nilikuwa ndio captain katika Mkwakwani. Kikundi cha Morocco, kikundi cha Tanzania, kikundi cha Kenya, majina yale. Sasa mimi nikazoea captain wa Morocco, captain wa Morocco katika vikundi vya mpira. Kwa hiyo likazoeleka.
Aha.
Alafu kuna bwana mmoja naye huitwa Omari Muhammad Saidi ambaye tunacheza naye Black Tiger, hiyo timu ya chini. Akakuza ile jina akawa huyu ndo Morocco wangu, huyu ndo Morocco. Wakati tumeozeana mpaka leo nikashika ile Morocco, Morocco ikawa
Sawa sawa. Nashukuru sana. Na African Sports, kocha gani ambaye alikupokea ulipoingia African Sports?
mchezaji alinipokea
Kocha aliyekupokea African Sports.
wakati huo, kocha African Sports ilikuwa walimu 74 pale, ilikuwa hakuna mwalimu, wachezaji wenyewe walikuwa wanaongoza pale, ilikuwa kama Mabuda alikuwa ndo anaongoza pale, ndo wale Mabuda Muhaji, yes.
Okay. Muhaji. Aha.
Alikuwa ndo kama amekabidhiwa timu wakati kocha mchezaji, alafu kina Omari walikuwa wako national team pamoja naye, lakini ikawa hata kina marehemu Mahadhi wako wote, ikawa tu mimi bado mdogo, nikajiunga pale, kama nafanya mazoezi kidogo.
Kocha mchezaji. Sawa. Na wakati huo tayari unacheza nafasi ya beki wa kulia.
Yeye anacheza beki,
Ndio nafasi ambayo tangu unaanza unacheza.
anacheza beki.
Sawa sawa. Ulikutana na mabeki gani pale African Sports wa nafasi yako?
African Sports kuna mabeki wengi, ilikuwa kuna bwana kuna Rashidi Mchaka Mchaka, kuna Mchaka, Athman Ndula, Athman Ndula, Ndula.
Rashid Mchaka Mchaka. Athman Dula. Ndula. Sema hapo kidogo. Unajua Ndula ni mkiatu mkubwa hivi. Sasa yeye alikuwa anaitwa Ndula.
Alikuwa mbonge ya mtu tafu sana.
Alikuwa bonge la mtu. Na kwa nini alikuwa anamuita Ndula?
Ndula ni mtu mkubwa sana huyo kijana.
Bwana Tanga bwana, kwa mmoja alikuwa anaitwa Athmani Ndula huko enzi hizo.
Ndula,
Alikuwa na
alafu kuna Omar Zimbwe, kuna Abdalla Luo, wote walikuwa wako hapo, na Mahadhi, wote walikuwa kina Hamis Mohamed, John Mbaruku. Yani tulikuwa na wachezaji wengi wa zamani ambao wamepitia.
Hatari. Ulifanikiwa kupata namba kwenye hiyo timu?
Namba nilikuja kuipata baada ya mechi mbili tatu.
Sawa sawa. Wakati ilikuwa iko ligi ya taifa African Sports.
African Sports walikuwa wanacheza ligi wakati huo, lakini baadaye wachezaji ilikuwa bado kwamba walichoka choka, sasa ikawa hakuna, tukabidi sasa vijana wengi waingie. Sasa katika vijana mimi nikaanza kutumiwa mimi na kijana mwingine alikuwa Hassan Matei ambaye nilikuwa naye kutoka shule, ndio nikatoka naye, ndio alinipeleka huko African Sports.
Sasa.
Lakini nikaanza kuingia mechi zangu za kwanza African Sports, ndio kwanza naanza kujaribiwa, nilikuwa ni ngumu, mechi kubwa sana ambayo ilichezwa Dar es Salaam, wacheza na Simba Sports Club.
Sawa. Ilikuwaje hiyo mechi na Simba?
Hiyo mechi 74, 74 ishabadilishwa kwa Simba, 74.
Sunderland wakati huo ilikuwa Simba tayari wakati huo. Tangu 71 Simba.
Simba wakati huu inavuma na inaanza yani ina wachezaji wazuri wengi katika kimataifa mpaka kwenye
Sana. Mwaka ambao walifika nusu finali ya klabu bingwa Afrika.
yes.
Ilikuwaje hiyo mechi?
Mechi ilikuwa ngumu sana. Mimi ndo mara ya kwanza first time kucheza hapa Dar es Salaam.
Mlichezea hapa Karume,
Uwanja wa Uhuru ambao wa taifa ule.
uwanja wa Taifa sasa hivi huo. Matokeo yalikuwaje?
Bila bila.
Wewe ulikuwa una upande wako si kwa Dilunga kule?
Wangu alikuwa nilikuwa nakabana na Wile siku ile.
Dilunga alikuwa anacheza Willy Mwaijibe.
Marehemu Wile Maija alikuwa rafiki yangu sana bwana.
Ilikuwaje?
Baadaye sana.
Yule alikuwa mtu ana mbio na nguvu sana.
Kilichonipa nguvu mimi marehemu Mahadhi kilikuwa golini. Ananiambia Morocco, mimi nakuamini. Huyo jamaa ananiambia lakini tuulize. Basi mimi nikasikia maneno Mahadhi ananiambia tulia sana Morocco, mimi nakuamini. Basi nikajiamini kweli. Nilicheza mpira ndio first time watu wote walishangaa katika Radio Tanzania kitangazwa. Huyu jamaa kacheza mpira gani kumkaba Wile Mwaijibe?
Kweli.
Wile anaweza kuwa na huyu mtoto mdogo huyu, lakini nilimkaba na nilifanya vizuri na nikaanza Mabuda hata moja, hata moja.
Akupiga cross hata moja.
Nilikuwa niko vizuri sana. Bado mdogo na nguvu.
Kwa kawaida wachezaji wakubwa wakidhibitiwa na vijana wadogo huwa wanatoa maneno, akutoa maneno.
Huwa unashangaa. Alitoa maana alimwambia Mahadhi mwisho. Alikutana na mimi akamwambia Mahadhi, huyu mtoto muangalie ni mzuri, atakuwa vizuri huyu. Maneno yake na mimi nipo, anamwambia Mahadhi, mtoto mchukueni vizuri huyu. Mwangalie ni atakuwa vizuri, beki mzuri. Basi na mimi nikapata kaona kanambia pale na mimi nikapata nguvu, nikaweza kuendelea.
Matokeo yalikuwaje?
Bila bila hatukufungana.
Bila bila. Sawa sawa. Na Tanga Derby ukiwa African Sports, uliwahi kucheza Tanga Derby?
Mara nyingi sana.
Moja ambayo ulicheza ukiwa Sports, ambayo huwezi kuisahau, ilikuwa na mshike mshike wa kutosha, hebu tukumbushe.
Mechi ambayo tulifungwa bao 4.
Mlifungwa na Coastal 4.
Bao 4. Yaani tulipoteana kidogo. Mtu kama Mohamed Salim ni mtu mzuri sana, alikuwa Coast. Na wachezaji wa Coast walikuwa wazuri sana. Bado vijana wengi. Sasa huku watu washaanza kuchoka. Basi na wakati marehemu Ahmed Musa ametoka kwenye timu ya taifa yeye akawekwa golini, alikuwa hana mazoezi. Timu ilikuwa iko wiki, wachezaji washaanza kuchoka. Coast wana vijana wengi wazuri. Basi walitumia nafasi ile ya ujana na nguvu katika nne.
Ukatandika 4.
Na kipa mzuri Ahmed Musa alikuwa ni kipa mzuri, lakini alishindwa kula kwa sababu alikuwa amewekwa kwa sababu hana mazoezi, akabidi acheze hivyo hivyo, lakini tukafungwa 4.
Ulijisikiaje siku hiyo? Sawa sawa. Na ilikuwaje sasa wewe ukahamia Coastal?
Yes. Baada ya kuhamia Coast mimi nilikuja kutokana na nini? Baada ya timu ya African Sports kuwa wachezaji wengi kwa wameshaanza kuchoka. Kina Matizimbwe, kina Beraduo, kina wote wakaanza kuchoka. Ikana Mahadhi yuko pale na Mabuda yuko. Kwa tunaendesha ile timu, lakini sasa bado hatujakuwa na mashindano sana kwa sababu sisi hatuna wa vijana. Waliobaki wote wameshachoka. Kabaki Mabuda peke yake na labda na Hussein Marandu na Mahadhi tulobakia. Lakini sasa mimi kijana mimi na kuna vijana wengine wadogo wadogo, bado sasa timu ni ndogo. Kwa hiyo inataka nguvu ipatishwe, ipatikane, ligi ichezwe ili tupane. Ligi ikawa inachezwa, lakini sasa bado wachezaji bado wengine wameshachoka. Inabidi tukose nafasi, tukacheza na wananchi pale. Tukacheza draw mara tatu. Mpaka kwenye tukaja kufungwa kwenye ligi goli moja dakika za mwisho. Alifungwa marehemu Mahadhi goli mbili, mtambaa kwenye mtambaa pale ukaingia Mahadhi akaufuatia akaukosa. Ikawa goli ile ikawa wananchi wanaongoza katika ligi ya mkoa pale katika ligi hiyo, wakaendelea kasi timu tunatengeneza timu. Mabuda kama mwalimu sasa wa timu, anaongoza timu, anatafuta wachezaji Mabuda, anatupa moyo. Hasa mimi siwezi kumwacha Mabuda, amenipa moyo sana kucheza mpira. Katika mmoja wa watu ambao amenipa moyo katika mpaka kufika hivi ni Mabuda. Ule Muhaji alikuwa ananiambia bado wewe mdogo utacheza hivi na hivi, lakini hivi na hivi, alikuwa ananipa moyo. Nikawe ni kweli nikaweza hata mechi hizo za mwanzo kucheza na Simba akatoa 74, amenipa moyo sana Mabuda na Mahadhi. Kaenda kwa sasa nimefika kwa Mahadhi akanambia, bwana mimi naondoka. Mwenzangu nenda wapi? Sasa mimi naenda Simba. Naondoka 76 hiyo. Naenda Simba. Sasa anaambia sasa wewe bwana wewe hapa timu hapa imeshaanza kudrop. Wewe nenda Coast. Nenda Coast kama unataka kucheza nenda Coast. Na unataka kutaka kucheza rudi ucheze Coast uko kwenye ligi. Wewe kama unataka kucheza utakwenda Coast, utakwenda kwenye ligi. Sasa hapo utabaki hutocheza Utaendelea, kipaji chako kitavunjika, na wewe una uwezo. Kwa hiyo utavunjika moyo. Hapa kuna wachezaji wengi washachoka. Baadhi akaondoka 76 akaja Simba. Mimi 76 mwishoni mimi nikajiunga na 77 nikajiunga na Coastal Union. Marehemu Kinanda kanichukua, kaniita, kanisainisha fomu na nini, unaweza haya. Lakini wakati mkita Coast sasa kuna watu, wajua watu wachezaji wamekamilika, wametimia. Una Zarani Makame, una Makunda, una Mwaji Ali.
Mohamed Makunda huyo. Babake akina Makunda.
Kuna Salimu Amiri. Mimi naingia utaambia wewe ndio pale utakucheza wapi? Nikamwambia hapana, mimi ni mchezaji bado nina kipaji, naweza nikapata nafasi. Kuna Mwalimu Salimu, kuna Salimu, yani timu imetimia. Mimi nikaenda 77 nikakaa. Kwa ligi, mimi na ligi itachezwa, mimi napewa nafasi ya dakika 10 za mwisho, sababu mimi nimeshapata ushindi, napewa jaribu. Nacheza pale mimi ya kwanza. Kwenda kenda hivyo 77 78 sasa. Nakwenda napoipa na dakika 10 20 bado sijaaminika. 79 sasa. Najalia kwenye ligi ya vituo tuko Arusha. Na mzungu Ben Katachi na Marehemu Kinanda alishaondoka. Alianza kufungua timu yake ya Rangers, akataka kunichukua mimi, nikamwambia watu wakaniambia usiende kule. Wewe baki huku. Basi Rashid Moyo na Taliani mmoja yule Ben Katachi kocha mzungu Taliani. Naenda Arusha kwenye mashindano kwenye kituo. Hapo umetimia, kuna Mhaji, kuna Zaharani, kuna Salimu Amiri. Yani kuna Salimu Omari kuna. Hapa mimi nacheza wapi? Lakini yule mtu akasema leo, Rashid akasema leo Zaharani anaumwa hataweza kucheza. Leo tunamjaribisha huyu acheze.
Okay.
Basi ikapangwa mechi, goalkeeper Saidi Jeki, beki 2 Morocco, namba 3 Mariam Makunda, namba 4 akacheza Salimu Amiri, Elisha John, alikuwa kuna Yahaya pia, Yahaya John marehemu, watapishana. Sasa mimi nacheza wapi? Watoto wamekimbilia, lakini akasema mimi nina uwezo na kipaji najiamini. Basi nikapewa mechi. Nacheza na Pamba Combine. Mchanganyika Pamba ya Mwanza na Shinyanga wote Combine. Baada ya hapo sasa mechi hiyo ilikuwa tough, ndio mechi yangu sasa ya kucheza Coast kwamba mimi nafuata nafasi. Kuanzia siku hiyo mpaka 82 niwacha.
mpaka kesho, Sawa.
Nilionyesha uwezo wangu.
Vizuri sana. Sasa na mechi moja ambayo ulicheza pale Coastal huwezi ukaisahau ni ipi?
Mechi tulicheza Kirumba Stadium.
Kirumba na Pamba
na Young Africans.
Na Yanga. Okay. Mwaka gani?
Mwaka 81.
81. Matokeo yalikuwaje? Goalkeeper Miskinye.
Kuna Miskinye, kuna kina Omar Hussein, Mkambi,
Marehemu Jenerali Mkambi, Mkwasa, Ahmed Amasha,
yani hiyo mechi
Rashidi Anzuruni.
Nzuri rafiki yangu sana bwana, rafiki. Yani wengi walikuwa wachezaji wengi tuna urafiki. Mechi mimi na kipa ni Said Jeki kwetu. Beki mimi na Makunda. Makunda anambia Ahmadi Omari ni mzuri wa Yanga, njoo huku. Kaambia Makunda, Omari Hussein ni mzuri zaidi kuliko Ahmadi. Niachie mimi Ahmadi, weka na Omari Hussein. Marehemu Makunda. Kaambia bwana wacha tu. Mchezo wa mechi, mchezo wa mechi.
Au beki 2 na 3 mnapeana mipango. Kwamba wewe Makunda namba 3, wewe namba 2.
Nani uje huko wewe tunapishana, Na tunacheza.
Kwa hiyo Wewe unamwambia Makunda bwana, huyo unaikabana naye mzuri sana, niachie mimi.
Mimi.
Na yeye anakuambia huyu mimi ndo nayemtaka mimi.
Basi tumecheza mechi.
Wewe ulikuwa unamkaba Omari Hussein. Afia kwa anamkaba Ahmed Omari.
Mimi sasa ikabidi tubadilishane, lakini sasa kuna kati alifanya mistake. Lakini Lakini Salimu Amiri kwa sababu ni libero wa mwisho pale kwetu ni mzuri.
Makunda. Sana, alikuwa master plan.
Yani akachukua mpira ule lakini alikuwa mara ya kwanza ndio anagomba Salimu Amiri. Katika sijamcheka Salimu kugomba kiwanjani hata siku moja. Akamgombesha. Wewe Makunda amefanya nini? Ndio ni sauti yake ndio nasikia Salimu Amiri, lakini huwa hasemi. Basi mimi nikaa tunacheza mpira lakini Mohamed Salim yuko kule. Kuna mpira kuna Said George. Mechi ilikuwa tafu. Bana sasa sasa mwalimu wetu Mansur Magiramu wakati. Atuambia Mpaka half time mpira draw.
Apumzike kwa amani.
Tumetoka pale half time tumekaa, asema sitaki kusikia sauti ya mtu yoyote, sitaki kuzungumza chochote, mpira nimeuona na spidi nimeiona na uwezo nimeuona. Rudini half time ukashinde goli.
Hakuzungumza, tumekaa pale watu wote kimya.
Eh.
Tumerudi kiwanjani. Salim Omar atakuonyesha kidole kama kaumia, akamwambia sitaki kidole, nataka mrudi kiwanjani kwa fedha. Na Salim Omar alikuwa bado mzuri, midfield mzuri katika nchi, bado alikuwa bado mdogo, basi bado mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Basi tumerudi kiwanjani huku na huku na huku, kampira kwa chuo kwa cross Mohamed kaweka goli. Chukua na kina Mkambe huku na huku Mohamed kampira kaweka goli bao mbili.
Alafunga Kinye. Mohamed Salim. La pili.
Mpira deki Wanga ameshuhudia kama Hussein ina nini kina Madumari kina hangaika, lakini wapi mpira umekwisha 2-2 bila.
Mwapiga Yanga goli 2-2. Sawa sawa bwana.
Mwanza Kirumba.
Sawa, na niambie mafanikio yako makubwa ukiwa unacheza timu ya mkoa wa Tanga, Tanga Stars, ni kufika hatua gani katika kombe la taifa?
Tulikuwa tunafika kwenye final, robo final tunashindwa, lakini ikawa wachezaji ndio kama walikuwa wengine wanachoka, wanashaanza kuchoka, hakuna nguvu, hakuna ushindi. Lakini baadaye kuna wakati nimeshaacha tena kidogo, wale tulioacha vitu walipata ushindi kwenye miaka hii, kina Razak Yusufu, kina Makuruzo waliweza kuchukua kikombe cha taifa pale kwa Taifa Cup Dar es Salaam.
Okay. Mm. Sawa sawa. Kwa sasa hivi uko wapi, unafanya shughuli gani?
Mimi sasa hivi bwana niko hapa Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam, niko katika kampuni moja AMPM.
AMPM. Okay.
Kampuni ya magari kwenda Kongo.
Aha, ni driver.
So ni msimamizi pale kwenye gate ya kuangalia magari kuingia kutoka.
Ah, sawa sawa. Security officer. Sawa sawa. Haya, sasa na ukitazama mpira wa sasa hivi ulivyo unavyochezwa na zama zenu, unaona tofauti gani
Yes. Tofauti ipo kidogo.
kidogo?
Sio sana.
Mm. Na ni ipi hiyo?
Sasa hivi mpira una yani tuseme ni mzuri, wanacheza vizuri vijana sasa hivi, lakini maarifa, lakini kuna vitu wanavikosa, kuna vitu wanakosa katika hiyo.
Mm. Vitu gani?
Stamina inakuwa ndogo sana katika timu. Timu nyingi sana hazina stamina, na mpira hata kama ni mzuri unahitaji stamina. Hata uwe mzuri namna gani.
Mm.
Sisi tuko na mchezaji mzuri Mohamed Salim, kuna Said George mzuri, Salim Omari mzuri, lakini stamina, mazoezi kitu muhimu.
Mm.
Wachezaji wengi sasa hivi kama wavivu vivu wa mazoezi.
Sejoja alikuwa na stamina.
Ana stamina kubwa sana. Said George kampira ana stamina, wana nguvu, alafu yani wanahimili dakika 90 kama mchezo tu.
Okay.
Sasa mimi mmoja mwapo na dakika 90 naona kama dakika 10.
Mm.
Sasa ile stamina ndio mfanya mtu awe vizuri katika mechi.
Sawa, katika wachezaji ambao wanacheza mpira sasa hivi hapa nyumbani kwenye ligi yetu hii, yupi ambaye ukimuona unafarijika sema yes, huyu mchezaji anacheza mpira?
Katika timu gani sasa?
Timu yoyote tu katika ligi, yani katika ligi yoyote, awe sijui yuko Mashujaa, yuko Pamba, yuko Simba, Yanga, Coastal, yani mchezaji ambaye ukimuona unafurahi, unasema anacheza mpira unanivutia.
Wa ndani ya nchi au nje ya nchi?
Yoyote anacheza ligi hapa, yoyote yule.
Hapa mimi nampenda jamaa mmoja aitwa Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ya midfield ya.
Mm-hmm. Haya, na nje ya uchezaji, wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi niko Coast tu, ni mpenzi wa Coast.
Tatizo lenu watu wa Coast na Pani bwana, mnapenda kutuzingua bwana. Coast bwana wana timu zao nyingine. Huyo wale Skalia mwenyewe mimi timu yake ya pili naijua. Sawa, hebu tutajie.
Hapana, Halisi ni Coast.
Unajua mimi kuna watu wanakujua. Usiposema mimi nitawaambia mtu aongea. Bora useme wewe mwenyewe ndio ungwana. Wewe timu gani?
Mimi bwana sisi kuwa da simu za Dar es Salaam.
Bwana wewe bwana.
Mimi ni Coast.
Bwana wewe bwana wewe.
Huwezi kwa mtu ananiambia Simba, mwingine
Oh, kidede. Po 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 po. Twende basi.
ananiambia Simba, mimi na Coast.
Po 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 po. Naam. Mtazamaji, huyu ni Hemed Salim Nassor Morocco original, ni beki wa zamani wa African Sports na Coastal Union ambaye pia amecheza timu ya mkoa wa Tanga, Tanga Stars. Yuko naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM hapa. Ni kwa sababu yake basi na kiungo mshambuliaji wa zamani wa Small Hemed Suleiman alipewa jina la Morocco kwa sababu ya Hemedi, basi ikawa Hemedi, watu Hemedi wakampa Hemedi Morocco, na anaishi nalo mpaka sasa akiwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM.